Kuwafikia vijana hasa wanawake kimaendeleo kwa upande wa bahari na uchumi wa bluu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema itaendelea kuunga mkono jitihada za wadau wa bahari nchini. Akifungua mafunzo ya wadau wa bahari yaliyoandaliwa na taasisi ya Trademark Africa, Mkurugenzi Mkuu Wizara ya Uchumi wa Buluu Zanzibar, Captain Hamadi Bakari, na kuelezea mchango wa wanawake hao kiuchumi hasa nchini.
Na lengo kubwa la forum hii ni kuwakusanya wajasiriamali na wadau wa sekta ya uvuvi, ukulima wa mwani na mazao ya baharini, hususan wanawake na vijana. Na hii ni jambo muhimu sana ambalo limo katika sera yetu ya uchumi wa buluu, kwamba uchumi wa buluu unakwenda kwa kushirikiana na sekta binafsi, mashirika ya kimataifa na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba sera hii inaenda mbele. Kwa hiyo hii sio sera ambayo itatekelezwa na serikali tu peke yake, inategemea na wadau. Ni kweli wajasiriamali wadogo wadogo katika sekta ya uvuvi wana changamoto kwa sababu soko la uvuvi tunasema au mazao ya baharini yanatokana na samaki liko more advanced. Kwa hiyo kwa vijana wadogo wadogo kuingia kwa haraka ni shida. Kwa hiyo tunachofanya, tunafanya step kwa step. Hatua ya kwanza ni kuwawezesha wao kuhakikisha kwamba wanavua katika masharti ambayo yanatakikana. Kwa mfano, sasa hivi huwezi kuuza samaki nje hata dagaa kama hakuna kitu kinaitwa traceability, yani kuonekana lile dagaa limevuliwa wapi na uvuvi wake ni wa aina gani. Ikigundulikana kwamba umevua katika sehemu ambayo hairuhusiwi kuvua, labda maeneo ya hifadhi, na umevua uvuvi haramu, dagaa hilo halipati soko duniani. Kwa hiyo tunaanza na elimu na kuwasaidia katika mikakati ya kuwajengea uwezo. Baada ya hapo sasa tunawakusanisha na makampuni makubwa yakiwemo benki na taasisi kama hizi mlizoziona leo, kuwajengea uwezo sasa wa kuingia moja kwa moja kwenye masoko ya ndani na yale ya nje. Nitambue mchango hasa wa vijana na kina mama katika uchumi wa buluu Zanzibar na uchumi wa taifa. Tuelewe kwamba zaidi ya asilimia 50 ya wananchi wote wa Zanzibar ni wanawake, na vijana ambao ni nguvu kazi ambao wanaweza kushiriki ni zaidi ya asilimia 35. Kwa hiyo ukiwawezesha hawa ni kwamba moja kwa moja umewezesha uchumi wa Zanzibar. Kwa hiyo wakiweza kuzalisha kwa kibiashara na wakiweza kushiriki katika minyororo ya samaki ya thamani yote, ni kusema kwamba tayari tumewawezesha wao na uchumi moja kwa moja umeendelea.
Kwa upande wao wadau wa bahari walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Joelin Ezekiel, ni mwezeshaji msaidizi kutoka shirika la Kilimo Trust. Shirika hili ni shirika la kikanda, linafanya shughuli zake katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki, likiwa na makao makuu pale nchini Uganda, Kampala, lakini pia linafanya kazi Burundi, Rwanda, Kenya na pia hapa Tanzania. Katika mradi huu wa uwezeshaji na uboreshaji wa wakina mama na vijana kupitia sekta ya uvuvi, tunaona kwamba mradi huu unakwenda kugusa lile kundi ambalo limekuwa likiachwa nyuma zaidi. Kundi hili la kina mama pamoja na vijana. Tunajua katika jamii zetu, kutokana na mila na desturi zetu, sisi wanawake tumekuwa tukiachwa nyuma. Tukiangalia katika miaka ya hivi karibuni kumekuwa na nguvu mbalimbali zikielekezwa katika kuangalia ni jinsi gani mwanamke anaweza kushiriki katika kuongeza nguvu kazi, lakini pia akijipatia kipato. Tumekuwa na misemo mbalimbali, kwa mfano unaposema ukimwelimisha mwanamke unakuwa umeelimisha jamii, lakini pia unapokuwa umemwezesha mwanamke unakuwa umewezesha jamii. Tunajua kabisa kwamba mama ndiye anayelinda familia. Baba akiwa analeta, mama yeye anahakikisha ni jinsi gani zile rasilimali zimeletwa zinaweza kutumika vizuri. Lakini mradi huu hauangazii wakina mama tu, mradi huu unaangazia pia vijana. Tunajua tuna nguvu kazi na vijana ndio nguvu kazi, na tunasema ndio taifa la kesho.
Kwa jina naitwa Mohamed Fakipandu, ni katibu wa Zanzibar Small Fishers Cooperative Union. Matarajio yangu kama mimi nitakuwa kwanza, ni memba wa kwanza ambaye nitashiriki, na nitakuwa mtu wa kwanza ambaye na nitakuwa na sauti kuwasemea vijana kutokana na changamoto walizokuwa nazo. Kwa kweli Zanzibar tuna neema ambayo tupo nayo ya bahari, tuna fursa za kutosha, lakini bado inaonekana tupo na changamoto ambazo zinatukwaza na pia inaonekana kuwa kuna uhaba wa kuziendea na kuzipatia. Fursa kama hii ni wazo na ni sehemu nzuri ya sisi kupata kujitangaza, ya kutoa sauti zetu na kuonesha zile changamoto na kuweza kusaidiwa.
Nikiripoti kutokea katika ukumbi wa Golden Tulip uwanja wa ndege wilaya ya Magharibi B.
Unguja ni mimi Abdalla Balozi wa Sema Africa Media.